Atupishe, hiyo iendelee kuwa salamu. Alafu Waziri Mbarawa atupishe, Waziri Mbarawa atupishe, hiyo iendelee kuwa salamu tunapoondoka hapa. Alafu Waziri Mkuu Majaliwa atupishe, Waziri Mkuu Majaliwa atupishe, hiyo iendelee kuwa salamu tunapoondoka hapa. Wakati huo tunajua kwamba tunaendelea kuwasha moto. Mwaka kesho ni uchaguzi, mwaka kesho kutwa ni uchaguzi. Tunawaondoa watu hao, tunabakiza bandari yetu, bandari yetu inabaki kwetu, na nyinyi hapa ni vijana, mna miaka izidi 35 na ndio wengi nchi hii, 61%.
Asante Mzee Kaiza, tumpe makofi naye mengi mengi. Sasa ninakwenda kumleta ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, mwanasiasa Mheshimiwa Mbatia. Wakati Mbatia anakuja, Balozi Wilbrod Slaa ajiandae.
Chadema, Msigwa, Chadema, Chadema,
Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu Mkuu na wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Assalamu alaikum. Taifa letu liko katika janga, na hili ni janga la kitaifa. Taifa limegawanyika kweli kweli. Taifa letu linazama, na muungwana yeyote mwenye hekima yeyote tunahitaji, nitasema ile hatua ya mwisho ya kutafuta tiba, na tiba hapa ziko za aina mbili. Nimesikiliza wote waliyosema na tafakari ya kina, na nimekusanya takwimu nyingi. Hatua ya mwisho kwenye wingi na ubora, kama taifa tuchague mambo mawili. Kwenye wingi au ukubwa, tutatumia ibara ya 8 ya katiba, nguvu ya umma. Kwenye ubora wanasema kitaalamu safe exit, namna gani? Na sio swala tu la bandari na taifa linavyoendelea sasa hivi, kwa sababu huwezi ukalizungumza swala la bandari wakati huu, wakati uchumi wa taifa uko hoi bin tabani. Safe exit, unatafuta ubora, na ubora unaopata wapi? Watu kukaa pamoja, wale wenye dhamana, ili kupata suluhu. Kwa hivyo ni shauri serikali iache kiburi chake, ukweli uko wazi, tutoke kwenye mtanzio huu ambao taifa linaangamia na sote tutaangamia. Tukikubali kukaa meza ya mazungumzo, hakuna kilicho siri. Kuna wengine walidhani labda ni siri, kwenye ulimwengu wa leo hakuna siri. Napenda tusipende, ukweli umewekwa wazi, turudi pamoja kwenye ubora wa taifa letu.
Bandari zetu okoa, okoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu zangu wa Temeke, nina mambo machache kwa ajili ya muda. La kwanza, naomba niwaletee salamu